Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Tunaridhiana kupeana amani na mahusiano tuliyonayo, si katika dini zetu, katika ibada kila mtu ana namna ya kumwabudu Mungu. Hata Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutengenezea maridhiano ya kisiasa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba aweze kuishi vizuri na wanasiasa wenzake. Hii nchi yetu sote. Kwa hiyo mama ametumia hikma ya maridhiano ya kitaifa. Usipoleta maridhiano ukajifanya wewe ni mtemi tu fulani ukakandamiza wenzako, ndio yale kuleteana mateso. Watu wanalia tu ndani ya nchi, wengine hawana amani, wanajiona wageni ndani ya nchi yao. Lakini ukileta maridhiano kama ambayo Mama Samia Suluhu Hassan ameyaleta, huu ndio uelewa wa kupita kiasi katika utawala. Ni lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye naye ametuletea maridhiano ya kitaifa, ya kisiasa. Ni jambo jema sana. Lakini pia Uislamu, nataka nimwambie huyu jamaa wa iftari huyu, Uislamu umekwenda mbali zaidi. Hiyo ni ishu ndogo sana ya iftari. Kama Uislamu umeweza kuruhusu Muislamu kuswali kanisani, someni vizuri masala haya, nitawasomea. Inazungumzia hukumu salatu almuslimina fil kanais, hukumu ya Muislamu kuswali katika makanisa. Na hii fatwa ameitoa Dr. Shauqi Ibrahim Allam, mufti wa Masri. Na tunajua Misri ndiyo qiblatul ilmi, ndiyo qibla cha elimu ya dini ya Kiislamu ni Masri, Azhar Sharif. Anasema bi anna salata almuslimu fil kanisati jaizatun shar'an kaghairiha min buqa'i al-ard, kuswali Muislamu kanisani kuna juzu kisheria kama kunavyojuzu katika maeneo mengine katika ardhi hii. Wa ajma'a al-ulama ala sihhatiha bishuruti al-mu'tabara fi sihhati as-salah, na wanawazuoni wamekusanya juu ya kusihi kwake sharti zenye kuzingatiwa katika kusihi kwa hiyo sala. Idh hiya dakhilatun fi umumi man tanna Allahu bihi ala hadhihi al-umma al-muhammadiyya, na hii ni katika neema ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia kwa ummati Muhammad, min annahu ja'ala laha al-ard kullaha masjidan, kwa sababu Uislamu umejalia ardhi yote hii kuwa ni msikiti. Waqad tabaqa dhalika al-ulamau salafan wa khalafan wa rakhasu fihi ibaru al-qurun, na kwamba wamelitabiki hilo wanazuoni wa zamani na wa sasa juu ya ruhusa hiyo kwa kuzingatia karne mbalimbali. Akasema wa amma warada min imtina'i ba'd as-salaf an salati fil kanais fa inma huwa liwujudi tamathil, ama baadhi ya wanazuoni ambao wao waliona kwamba haifai kuswali katika kanisa ambalo ndani yake kuna sanamu, wakasema wa huwa mahmulun ala al-karaha la ala at-tahrim, lakini hilo pia linachukuliwa juu ya karaha tu, lakini si haramu. Yani kwa ujumla wake kwamba Muislamu anaweza akaswali kanisani kama kanisa lina sanamu, si haramu ila ni karaha. Lakini lile ambalo halina sanamu kabisa, unapiga dhuhuri yako na asri yako kwa kwenda mbele. Lakini wakazungumza wanawazuoni kwamba jambo hili si kwa maana ya tikrar, Iwe sasa kila siku Sheikh Jalala unaonekana kanisani pale kwa kalata, adhuhuri umekwenda, alasiri umekwenda. Sasa wewe unataka kupora kanisa la watu. Hii kwa maana ya kwamba imetokea kwamba labda umeenda kufanya mazungumzo na askofu pale nyumbani kwake, kanisani pale, maana sisi kama viongozi wa dini tunaweza kwenda kuzungumza. Adhuhuri ikakukuta pale, adhuhuri ikakukuta pale, fa ainama adrakatka sala fasalli, ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala popote inapokudiriki basi sali. Ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, Mtume anasema nimejaliwa mimi ardhi yote hii kuwa ni tahara na ni mahala pa kuswalia. Sasa haya maneno ni maneno ya kisomi, ni maneno ambayo watu wasikurupuke tu. Sasa ikiwa kwamba uko mlango wa kujuzisha Muislamu kuswali kanisani endapo swala itamkuta hapo, wewe unakuja kuzungumzia mambo ya iftari? Mbona unazungumzia vitu katika viwango vidogo? Sasa huo ni Uislamu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.